Kama tunavyojua, mfumuko wa bei wa Zanzibar ni kipimo kinachotumika kupima mabadiliko ya bidhaa na huduma mbalimbali zinazokusanywa katika masoko ya mji wa Zanzibar. Mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Juni 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.09 kutoka asilimia 4.16 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Juni 2025 limeongezeka na kufikia asilimia 4.97 ikilinganishwa na asilimia 4.52 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 116.65 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na 112.07 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Juni 2024. Tebu letu hili linaonyesha faharisi za bei kwa miezi husika pamoja na mfumuko wa bei wa mwezi na mwezi na mfumuko wa bei wa mwaka uliofikia asilimia 4.09. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Juni 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 4.38 ikilinganishwa na asilimia 3.91 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwaka kwa mwezi wa Juni 2025 zimeongezeka na kufikia 127.23 kutoka 121.90 iliyorekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umeshuka na kufikia asilimia 3.87 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na asilimia 4.35 iliyorekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula nazo zimeongezeka na kufikia asilimia 109.44 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na 105.39 iliyorekodiwa katika mwezi wa Mei 2024. Bidhaa zilizopelekea kushuka kwa mfumuko wa bei wa mwaka na mwaka ni pamoja na mchele wa Mapembe umeshuka kwa asilimia 11.47, mchele wa Mbeya umeshuka kwa asilimia 8.72, mchele wa Basmati umeshuka kwa asilimia 1.16, mchele wa Jasmine umeshuka kwa asilimia 8.84, unga wa ngano umeshuka kwa asilimia 1.03 na unga wa sembe umeshuka kwa asilimia 6.67. Pia bidhaa za samaki zimeshuka kwa asilimia 11.90. Ndizi za mkono moja zimeshuka kwa asilimia 6.43, sukari nyekundu imeshuka kwa asilimia 16.72, sukari nyeupe imeshuka kwa asilimia 16.50, mafuta ya taa yameshuka kwa asilimia 1.56 pamoja na mafuta ya petroli yameshuka kwa asilimia 5.24. Jedwali letu hili linaonyesha faharisi za bei za miezi husika pamoja na mabadiliko kama ilivyokuwa kwa mwezi na mwezi na mabadiliko ya mwaka kwa mwaka. Mfumuko wa bei wa mwezi na mwezi hadi kufikia mwezi wa Juni 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 0.50 ikilinganishwa na asilimia hasi 0.07 iliyorekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo umeongezeka na kufikia asilimia 1.14 ikilinganishwa na asilimia 0.04 iliyorekodiwa katika mwezi wa Mei 2025. Bidhaa zilizopelekea kuongezeka kwa mfumuko wetu wa bei wa mwezi na mwezi ni pamoja na mchele wa Mbeya umeongezeka kwa asilimia 3.29, mafuta ya kupikia ya sunflower yameongezeka kwa asilimia 0.74, mafuta ya kupikia aina ya Oki yameongezeka kwa asilimia 0.77, ndizi za mkono mmoja zimeongezeka kwa asilimia 14.87, ndizi za mtwike zimeongezeka kwa asilimia 14.8, sukari nyekundu imeongezeka kwa asilimia 0.91 na sukari nyeupe imeongezeka kwa asilimia 0.64. Hili jedwali letu linaonyesha hizo wastani wa bei kama nilivyotoka kuzisema hapo awali na pamoja na mabadiliko yake ya mwezi na mabadiliko yake ya mwaka.
Na hapa tunaona mwenendo wa mfumuko wetu wa bei kwa miaka miwili hiyo kutoka Juni 2023 mpaka kufikia Juni 2025, ambapo tunaripoti mfumuko wetu wa bei umepungua na kufikia asilimia 4.09 kutoka asilimia 4.16 ambayo ilikuwa katika mwezi wa Mei 2025. Kwa hayo.